Yep, hiyo ndo kazi ya CSS. Bado tunaendelea kuiweka ikae sawa. Kuna issue nyingine pia, kuna hii title na yenyewe pia tulisahau kuifanyia decoration. Kwa hiyo hapa tuichukue tuilete ikae hapa katikati. Tutakwenda kutumia njia ambayo ni ya inline CSS ambayo itakuwa ni CSS ya ndani kwa ndani kwenye kodi zangu za HTML. Kwa nitakuja huku kwenye HTML, tatafuta hiyo title hii hapa heading namba 3. Sasa humu ndani tutakwenda kufungua style hii hapa. Ni njia ambayo ni ya inline CSS ya ndani kwa ndani. Okay? Alafu nitasema sasa hapa hii niseme text, nitumie property moja inaitwa text align ili kuweza kuipanga. Nataka ikae katikati. Nitasema center. Pangilia hii heading yote ikae katikati. Ndio maana ya hii text align center. Utaweka control S, rudi kwenye browser hapa. Unaweza ukaona sasa hivi zimekaa katikati hapa, maktaba picha Nifunze Tech imeweza kukaa katikati. Tuendelee kufanya decorations mpaka tupate kitu ambacho tunakitaka. Sasa turudi tena huku tena kwenye kodi zetu, tuseme nataka pia nikafanya decorations katika maelezo, yani descriptions. Umeona hizi za chini hizi, haya ni maelezo. Nataka pia na yenyewe nikafanyie kidogo descriptions, yani kwenda kuzifanyia kidogo decorations. Sasa kufanya hapa, rudi kwenye kodi zako hapa, rudi kwenye maktaba 1.html. Sasa hapa ndani nitakwenda kuangalia zile div zote, nitakwenda kuzipa class kama kawaida tu. Nitakuja kwenye hii hapa, hii ndio div ambayo inachukua maelezo, simeona? Manake ile div ya chini, umeona zote hizi ni kwa ajili ya description. Kwa hiyo tutaanza na div ya picha ya kwanza ambayo ndo hii hapa, inaanzia hapa mpaka hapa. Sasa open tag ya div ni hii hapa. Humu ndani utaweka class, utasema class, utaipa jina lolote, labda mimi niite maelezo, niite maelezo. Okay? Sasa hili baada hapo tena nitakwenda kwenye picha ya pili ambayo ndo hapa, nitasema class pia nitaipa maelezo. Nitaenda kwenye picha ya tatu ambayo ndo hii hapa, naangalia div yake ni hii hapa, nitasema class utaipa nini? Nitaipa maelezo. Nitaenda kwenye picha ya nne, div yake ya maelezo ni hii hapa, utasema class, utaweka, utasema maelezo. Utaenda kwenye div yako ya mwisho kabisa ambayo ndo hii hapa kwa ajili ya description, utaipa class, utaipa jina lake, utaita maelezo. Baada ya hapa sasa, paka hapa maana yake una uwezo wa kwenda kwenye CSS ukaiita hii hapa maelezo, then uka apply zile properties za CSS ukafanya decorations katika description zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo njoo hapa kwenye maktaba 1.css, shuka chini hapa, iite. Sasa kwenye kuiita ni vile vile tu, manake utasema div dot dot nini dot maelezo. Kwa nini dot? Kwa sababu tumetumia class. Ingekuwa ni ID, maana hapo ungesema ni div hash, hapa itakuwa ni div dot. Kwa hiyo ni div dot maelezo. Baada ya hapo utafungua mabano na kufunga mabano, humu ndani katikati utakwenda kuweka kodi zako za CSS. Sasa tuweke padding. Padding ni ile nafasi ya ndani ili kufanya kidogo haya maelezo yaweze kuwa, yani yaweze kukaa vizuri mle ndani kwenye zile box yaweze kupumua. Ndo kazi ya padding. Maana yake ni ile space ya ndani kati ya border na yale maelezo, yani kuwe na space hapa katikati. Hiyo ndo padding. Sasa tuweke padding, tuseme labda ni 15 pixel, alafu tuweke text align. Nataka pia zile yani yale maelezo yote pia yaweze kujipanga yakae katikati. Nitasema text align, text align nitasema yakae wapi? Katikati, center. Utaweka, utasave control S kwenye key. Baada ya hapo nenda kwenye browser hapa, yep, unaweza ukaona sasa hivi kuna changes, manake zote zimekaa katikati. Kuna hii space, hii ndo padding, manake space kati ya border na content ambazo zimo humu ndani. Hii space ndo kazi ya padding. Align center manake haya yote yatakuwa yanakaa katikati kama yanavyoonekana hapa. Sasa tuendelee kufanya decorations ili tupate kitu ambacho tunakitaka. Tuendelee hapa, tufanye kitu kingine. Njoo tuondoe kitu kingine, tuondoe kuna hizi hapa kama zinavyoonekana hapa kwenye linki, kuna haya maelezo haya. Ukiangalia haya maelezo yana rangi ya blue, Alafu yamepigiwa mstari. Of course hizi ni links. Sasa ili kuondoa hizi links tutakwenda kufanya kitu kimoja hapa. Ukiangalia kwenye maktaba 1.html tumetumia hii hapa anchor tag kwa ajili ya kuweka link. Sasa nitakwenda kuiita hiyo, nitaiita, nitasema anchor. Baada ya hapo utafungua mabano humu ndani. Sasa nitakwenda kutumia property moja inaitwa ni text decorations. Nitasema text decoration ili kwenda kuondoa hiyo decoration ambayo inaonekana hapa. Sasa tuweke none ili kuweza kuiondoa hiyo decorations, kusiwe na hiyo underline ya chini hapo. Ukishamaliza kuandika hiyo, utaweka control S kwenye keyboard yako kwa ajili ya kusave. Rudi kwenye browser hapa kuweza kuona matokeo. Yapo, unaweza kuona sasa hivi ile mistari yote ambayo ilikuwa chini hapa underline imetoka. Sasa tufanye kitu kimoja, tubadilishe pia rangi ya haya maneno, tuweke black, tuweke rangi nyeusi, tuachane na hii rangi ya link ambayo ni rangi ya blue. Cha kufanya hapa, rudi kwenye browser hapa, ongeza property nyingine inaitwa ni color, maana yake rangi. Rangi ya nini? Rangi ya maandishi, weka nyeusi, black. Uta save, utasema control C kwenye keyboard, rudi kwenye browser. Unaweza kuona sasa hivi, yapo. Unaweza kuona sasa hivi imekaa vizuri. Yapo. Pia unaweza pia tukaongeza kidogo descriptions. Yapo. Kama inavyoonekana hapa, huu ndio muonekano wake. Sasa kuna kitu nilikizungumzia nikasema, nirudi kwenye maktaba wani hapa .html. Kuna kitu nilikizungumzia hichi hapa nikasema target. Umeona hapa kwenye linki nikaweka attribute ya target. Hapa nikaweka attribute ya target. Sasa target nilisema kwamba mtu akibonyeza hiyo picha yako, maana unataka iweze kufunguka vipi? Hiyo ndo maana ya target. Sasa ukiweka value ambayo inasema ni underscore blank, maana yake mtu akibofya hiyo picha, maana yake itakuwa na uwezo wa kufunguka katika tabu nyingine, tabu mpya. Alafu akiclose, maana yake ile linki tena inamrudisha kwenye ule ukurasa wako wa mwanzo. Ndo kazi ya hii hapa. Sasa tukaangalie kama ni kweli hii linki sasa hivi inafanya kazi au vipi. Umeona? Kwa hiyo tunataka iweze kufungua tabu nyingine mpya ambayo itakuwa na hii picha ambayo ndo tumeweka hapa location yake. Sasa tufanye hivi, njoo huku, njoo hapa kwenye browser yako tu test kitu kimoja. Sasa hapa tufungue picha yoyote tu, labda tuseme picha ya kwanza hii hapa ambayo ni hoteli ya kitalii. Sasa nabonyeza hii picha, unaweza kuona sasa hivi imefunguka nini kwenye tabu mpya. Si umeona hapa? Maana yake hii hapa ni tabu ya zamani, hii hapa ni tabu mpya ambayo ndo kuna hii picha. Hiyo ndio ile kazi ya nini, ya ile target. Unataka iweze kufunguka vipi? Sasa niki close hii tabu yangu, maana yake inarudisha nini kule nyuma. Yaani hata umeona popote pale uki close back. Hapa tena nikifungua unaweza ukaona zote zinafanya kazi, linki zote sasa hivi zinafanya kazi. Maana na uwezo wa kuangalia vizuri picha zangu kama zinavyoonekana hapa. Lakini pia hii ambayo tumeweka tena hapa tena, of course iko responsive, maana yake mtu ana uwezo wa kufungua kwenye kioo. Umeona sasa ukiangalia sasa hivi hapa iko nini? Ipo pia responsive. Umeona kama inavyoonekana hapa ipo responsive. Umeona? Maana yake tunashumu labda mtu amefungua kwenye simu, maana yake itakuwa inaonekana hivi. Labda ni kwenye tablet, labda na yenyewe pia itakuwa responsive, itakuwa inaonekana hivi. Kwenye PC pia na yenyewe pia bado itakuwa iko responsive, itakuwa bado inaonekana hivi. Sasa kufikia paka hapa, huu ndio mwisho wa tutorial hii ya namna ya kupangilia maudhui ya multimedia, I mean picha, video na audio. Njia ambayo imetumika hapa ndio njia hii ambayo utaitumia kuweza kupangilia video zako, kupangilia audios of course. Sasa kama video hii umeipenda, usahau kulike, kushare pia usahau kusubscribe katika channel yetu ya Nifunze Tech ili kuendelea kujifunza matumizi ya CSS kwa vitendo. Asante.